Ni katika mtaa wa Engosengiu katika eneo la Engo Sheraton kata ya Sinoni mkoani Arusha, ambapo mwili wa kijana Daniel Opio ambaye inaelezwa siku za hivi karibuni alifariki dunia mara baada ya kupigwa na mama yake wa kambo na kupelekea kifo chake unazikwa. Hii ni baada ya kufariki siku kadhaa zilizopita, lakini awali majira ya asubuhi mwili wakati unatolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru Arusha, kulitokea mzozo ambapo inaelezwa kwamba upande wa familia, upande wa mama tayari walikuwa wameshamwandaa mtoto kwa maana kwamba kuosha mwili na tayari kwa ajili ya kuweka kwenye jeneza, lakini baadaye upande wa baba kulitokea mzozo na kusema kwamba kina mama pia upande huo hawaruhusiwi kutokana na swala la kimila, na kukaa kuna mzozo ambao umedumu pale kama zaidi ya dakika 30. Lakini baada ya kuisha, ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa nyumbani kuuaga mwili huu, lakini vilio pamoja na majonzi viliweza kutawala, ikiwemo pia mama mzazi wa mtoto aliweza kuanguka kutokana na tukio hili la kifo ambalo limetokea. Na hii inaelezwa kwamba baba mzazi wa mtoto alikwisha kuachana na mama mzazi wa mtoto huyu na akawa amemuoa mwanamke mwingine.
Kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu.
Asante sana mama, barikiwe. Ndio kinachotakiwa kwa jirani. Msaidieni mama, inauma, inauma ya milele. Asante sana. Tunaomba usogeze gari dereva.
Ondoka, kila mmoja amepangiwa. Yuko mtu mwingine niliwahi kusikia taarifa zake, alikufa kifo, alafu watu wakaita ni kifo kizuri. Nani kasema kuna kifo kizuri? Kwamba yeye alilala tu usiku, alafu alipolala hakuamka tena, akawa amefariki. Alafu watu wakasema amekufa kifo kizuri, ni kizuri kivipi? Kwa hiyo hakuna kifo kizuri. Umelala ukapitiliza, umeliwa na simba, umezama majini, umenyongwa, umepigwa risasi, vyote vile bado kifo ni kifo. Na kwa sababu hiyo tusihangaike sana kupambana, mengine tunamwachia Mungu. Ingawa sisi kama viongozi tunaendelea kutoa wito kwa walezi na hasa akina mama, tuangalie sana maisha ya watoto hawa tuliokabidhiwa. Watoto ni mbaraka tuliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, na ni lazima tutumie wakati wetu kuhakikisha tunawalea vizuri na kuwaandaa kwa ajili ya maisha yajayo. Na uko msemo ambao unasemwa, na kwa kweli ni msemo muhimu sana, ya kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako pia.
Naitwa Masawe. Nafasi nyingine nilionayo ndani ya mtaa huu wa Engosengiu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa kweli kwa tukio hili limeniumiza kupita kiasi, lakini na mimi niseme kwetu sisi kina baba, kabla ya kufikiri kuoa, tuangalie hawa kina mama tunayokuja kuishi nao ni wamama wa aina gani. Niwaombe sana kaka zangu, wadogo zangu ambaye bado hamjaoa, tuchunguze huyu mtu tunaenda kumuoa, tunaenda kumuoa mtu wa aina gani. Na hakuna mwanamke aliyekuwa mzuri akamzidi mwenzake. Kama kwa bahati nzuri Mungu alikupa mtoto na mwanamke wa aina yote, hata kama ni kichaa, Kwa wakati ule unatafuta mtoto alikuwa mtoto mwema, mwanamke mwema. Baki na yule mwanamke ili uweze kulea uzao wako.
Ya, mimi naitwa Losingati Lemprus Lekashu, ni mkazi wa Engosengiu. Kwa kweli tukio hili limehuzunisha watu wengi, lakini hatimaye na kutaka kuleta vurugu haswa pale mochwari baina ya pande zote mbili. Ya, kilichotokea pale ndugu mtangazaji ni vitu vya fedhea, kwa sababu hata mimi naniuma na umma kwa ujumla, watu kugombania kwamba mbona nyie mmewahi kabla yetu kuja kuandaa mwili kabla yetu. Baba naye anasema kwa nini muandae wakati sipo? Lakini hatimaye baadaye nikawaambia watu, unajua ukimjibu mpumbavu sawa na maneno yake na wewe utafanana naye. Kwa hiyo cha busara hapa kwanza ni dhambi kugombania marehemu. Cha msingi sisi hapa ni kuandaa mazingira ya kumstiri kijana wetu.
Mimi naitwa Elisha Elias Laiza, mkurugenzi mtendaji wa New Wisdom Pre and Primary School. Kwa hiyo jamani, mwanafunzi wangu mdogo sana ilikuwa na ndoto zake, amekatizwa ndoto zake, kwa kweli inauma sana. Kwa hiyo lakini Bwana Yesu asifiwe jamani. Tusikilizane. Tusikizane. Poleni sana. Haya yote tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba. Kwa hiyo jamani, wazazi wote waombolezaji, jamani, tumuombee Mwenyezi Mungu tu. Sisi tumwachie Mungu, tusizungumze chochote. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wake, sisi tuendelee kumwombea kijana wetu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.